Ningependa tuwatajie kwa haraka haraka tu timu Kenya katika michuano ya riadha na pamoja pia na michezo mingine pale Olimpiki. Bwana Ghost Mulee, tukianza na men 200 meters tuko na nani na nani pale? Tuko na Calvin Nkanata na tuna Mike Mukamba.
Ah, just
Alafu 400 meters by 400 meters pale.
Hiyo ni relay.
Oh, relay 4x4 eh?
Yes.
Alphas Kishoyan, Raymond Kibet, Alex Sampoa na Boniface Mweresi. 800 meters men tuko na nani pale?
Kuna Alfred Kipketer, kuna Ferguson Rotich, alafu kuna bingwa wa dunia David Rudisha.
David Rudisha, hapo tunatarajia gold, si ndio?
Yes.
1500 meters tuko na Asbel Kiprop, Elijah Mwa Manangoi pamoja na Ronald Kwemoi.
Lazima uzungumze juu ya Asbel Kiprop, ndio bingwa wa dunia katika 1500 meters. In fact, hii 1500 meters wanaashiria kwamba huenda rekodi ya dunia ikavunjwa. Unajua anayeshikilia rekodi ni Hicham El Guerrouj ambaye alivunja rekodi ni 1998.
Kwa hivyo tunatarajia Asbel Kiprop hapo afanye mambo.
Yes.
5000 meters tuko na
Tuko na Caleb Mwangangi ambaye ni chipukizi ndiku, Isaiah Kiplangat Koech ambao watakuwa wakiwakilisha Kenya pale, na hii ni mbio ambayo inaangaziwa sana kwa sababu ya huyu mkimbiaji wa Britain Mo Farah, kwa sababu yeye ndio mshikiliaji wa rekodi kwa sasa.
Alafu 10,000 meters tuko na Paul Tanui, tuko na Charles Yesei, tuko na Geoffrey Kamworor na Bedan Karoki pale. Marathon
Eliud Kipchoge ambaye kwa sasa ndio bingwa wa London Marathon. In fact yeye ndio anapigiwa upato sana kuchukua hii marathon. Kuna Stanley Biwott, alafu kuna Wesley Korir ambaye ni mheshimiwa mbunge.
mbunge pale.
Can you imagine? Unajua this is historical, Gidi. Kenya inapeleka mbunge anaenda kukimbia Olimpiki. That is a big big honor to Wesley Korir.
Kweli kabisa, na tunamtakia kila laheri. 3000 meters steeplechase. Hii ni 1 2 3, gold, silver na bronze yote.
Na hata kama kuna ingine.
Tutachukua yote.
Yes. Kuna Brimin Kipruto, kuna Conseslus Kipruto, alafu kuna baba yao Ezekiel Kemboi.
Tunawatakia kila laheri. Na Ezekiel Kemboi alisema huende kawa labda hii ndio his last Olympics.
Exactly. Na anataka kumaliza kwa ustadi. Huwa haongei sana. Yeye akishachukua dhahabu, ngojea densi.
400 meters hurdles pale tuko na nani?
Kuna Nicholas Bett, kuna Boniface Mucheru, alafu kuna Haron Koech pale.
Mucheru.
Na unakumbuka kwamba kwa sasa Kenya ndio inashikilia 400 meters hurdle duniani. Huyu Nicholas Bett ndio kila kitu kwale. Kwa hivyo kwa sasa tunaangazia pia dhahabu katika hii mbio.
Alafu high jump tuko na Matthew Sawe. Alafu javelin kama kawaida tuko na Julius Yego, na tunarejea kwamba this time round atatupatia gold ama vipi?
Ni kweli kabisa kwa sababu alifanya mambo yake kule World Championship. 20 km race walk kuna Samuel Gathimba, alafu kuna Simon Wachira. Na sijui kwa nini walk ni Adoma Central. Seriously, kutembea. Hebu angalia wanadada ndani wanatembea pale.
Wanadada Grace Wanjiru kwenye upande wa 20 kilometers race walk.
Yes. Yes.
Alafu 20 kilometers race walk ya wanaume Samuel Gathimba na Simon Wachira. It's a speciality bwana Mulee.
No, na mimi nafurahi kwa sababu nimekuwa nikiona katika miaka nenda miaka rudi, aja mwana anajua kutembea.
Okay. Haya basi msikilizaji, nafungua line zangu za simu kama unataka kutakia kila laheri Team Kenya katika
Wacha nitaje boxers watatu, Gidi. Maanake nitakufanya makosa sana kwa wanandondi. Raymond Okwiri anapigana katika welterweight 69 kilograms, na yeye atakuwa akipigana na Mrusi, na ndondi yake ni tarehe 7 Agosti. Alafu pia kuna Peter Mungai Waroi ambaye atapigana on Monday. Hii ni katika kitengo cha welterweight. Alafu Benson Gisharu Njarui atakuwa akipigana bantamweight, hiyo ni 56 kilos, atakuwa akipigana na Mongolia. Huyu Peter Mungai atakuwa akipigana na Mchina. Kwa hivyo ni tutaangalia hawa mabondia watatu.
Wanariadha 400 meters tuko na Maureen Jelagat na tuko na Margaret Wambui. Alafu 800 meters tuko na Margaret Wambui, Eunice Sum pamoja pia na Winnie Jebet. 1500 meters women tuko na Faith Kipyegon, tuna Nancy Chepkwemoi pamoja na Viola Langat. 5000 meters tuko na kina nani pale bwana Ghost Mulee?
Kuna Vivian Cheruiyot, kuna Helen Obiri, alafu kuna Mercy Cherono. 10,000 meters kuna Vivian Cheruiyot tena atakuwa akikimbia mbio mbili kama Mo Farah. Yes. Alafu kuna Betsy Saina, alafu kuna Alice Aprot.
Katika kitengo cha marathon na kina dada tuko na Jemima Sumgong pamoja na Hela Kiprop pamoja na Veslin Jepkesh Jepkesho atakuwa pale.
Yes.
3000 meters steeplechase akina nani pale?
Kuna Hyvin Kiyeng, kuna Beatrice Chepkoech, alafu kuna Lydia Rotich.
Alafu 400 meters hurdles tuko na Maureen Jelagat, alafu 20 km race ambaye bwana Mlenda niambia hii ni ya wadu wa nyumba. Anasema nani yuko pale?
Grace Wanjiru.
Kwa hivyo Team Kenya tunawatakia kila laheri katika Olympics. Na tunatarajia kwamba wanariadha wetu ambao wanashiriki katika michuano ya Olimpiki watakuwa wanakuja hapa nchini Kenya na dhahabu, medali za dhahabu, shaba na wengine inaitwa nini?
Kuna gold, silver and bronze.
No, kwa Kiswahili.
Kuna dhahabu, kuna shaba na fedha.
Shaba. Oh, fedha.
Yes.
Pole, hiyo ndio ilikuwa imenipotelea pale kidogo msikilizaji. Kwa hivyo tunawatakia kila laheri. Na ningependa kujuza wanajambo kwamba apart from riadha, yani kukimbia, kuna pia michuano mingine kama rugby. Kwa mara ya kwanza timu yetu ya raga ya wachezaji 7 kila upande watakuwa nashiriki katika Olimpiki. Hii ni kikosi ambacho kinaongozwa na Bwana Ayimba kama kocha pale, mkufunzi msikilizaji, na wale wachezaji wote ambao wamekuwa wakishiriki ama wengi ambao wakishiriki katika RB7 series watakuwa pale. Kuna Oscar Ayodi, kuna Agustin Lugonza Zo kutoka Homeboys, Oscar Uma atakuwa pale, Billy Odhiambo kutoka Strathmore, Humphrey Kayange pamoja na ndugu yake ambaye ni Collins Injera atakuwa pale, Samuel Oliech kutoka Impala, William Ambaka na Biko Adema wote pamoja na Andrew Amonde kutoka KCB. Kwa in fact Andrew Amonde ndio captain wa KCB, watakuwa pale msikilizaji katika michuano ya Olympics pale msikilizaji. Na pia ningependa kuwajuza kwamba boxing tutakuwa tunawakilishwa na wanariadha pale. Bwana Ghost Mulee, labda wataje kwa haraka haraka.
Ni watatu, ni Rayton Okwiri ambaye atakuwa katika welterweight, alafu kuna Benson Gicharu ambaye yuko bantamweight, alafu wa mwisho kabisa ni Benson Gicharu ambaye anaenda tena Olympic mara ya pili.
Kuna ule msikilizaji alikuwa ameuliza ngoma ya Emily Chepchumba. Hii ngoma ni 7-8 minutes. Wololo. Si by the time inaisha tunaingia patanisho.
Yes. But why not?
Kwa hivyo nitakuwa naicheza baada ya saa 2 msikilizaji, eh? Kwa hivyo usijali, yule ambaye alikuwa ameitisha ngoma nitakuwa naicheza baada ya saa 2. Bwana Mulee, what's your take about Team Kenya kule Olimpiki?
Gidi, nafikiri Wakenya tuna matumaini sana duniani katika mambo ya riadha tumejulikana sana na nafikiri tunaenda na timu nzuri sana ya riadha. Sina wasiwasi mambo ya riadha. Kile na wasiwasi ni baadhi ya wanariadha ambao wanakimbia pale kwa sababu mtu kama Mo Farah ni tishio kubwa sana kwa 5000 na 10,000 meters. Ukiangalia Caster Semenya kwa 800 meters anaweza pia kutoa kijasho. Lakini Wakenya huwa wana stand up and be counted when it matters most. Alafu katika rugby 7 nafikiri nina matumaini sana kwa mara ya kwanza huenda tukapata dhahabu katika kitengo cha wanaume. Kumbuka pia katika rugby 7 tuko na wanadada. Kuna women team ambayo iko kule exactly pale na pia officials ambao wako pale, labda nikimtaja coach ni Michael Shamia ambaye anaongoza kile kikosi.
Oh, kuna women team pia.
Kwa hivyo utaona kwamba this time katika Olympics we did not take athletics alone. Kuna pia archers ambao katika mchuano ule wa archery uko pale pia tuna wanariadha ambao wanakuwa pale. Kuna swimmers wawili ambao wako pale.
Oh, kuna swimming pia.
Kuna pia swimming, kwa hivyo ndakuwa pia nikikutajia nani wanaenda kuwakilisha Kenya katika swimming pale. Kwa hivyo utaona kwamba tuko na all round kind of athletes, lakini tunaenda na pressure kubwa sana kwa sababu kumbuka sisi ndio world champion katika athletics. Na mkiwa vile watu wengi sana wanataka kuwabwaga. Kwa hivyo itakuwa ni vigumu, lakini vile mazoezi ya Wakenya wamefanya pale, niko na imani kwamba gold kama 5 kuelekea mbele zitakuwa zikikuja hapa Kenya.
Na tukiangalia nchi zingine tunasema kama Ethiopia na sema kama Jamaica ambao wamenawiri sana katika mbio za short distance kama 100 meters, Usain Bolt na wengine pale. Unafikiri kwamba wao pia wataweza kung'ara sana katika hizo mbio zao?
Gidi, kuna specialities. Tuseme world champions huwa tayari wanajua kwamba ukishinda Olympics inakupatia hadhi kubwa sana. Na ndio kwa sababu unaona wengi sana kama Usain Bolt, hata kama alikuwa na jeraha, Jamaica bado wamemtaja kwa timu yao.
Alikuwa na jeraha
Alikuwa kwa trials za Jamaica hakufanya kwa sababu ya jeraha, lakini kwa sababu bado amewekwa kwenye timu.
lakini baada amewekwa kwa timu.
Kwa hivyo inakuonyesha kwamba jina ni muhimu sana. Narudisha, ukiangalia pia trials pale Eldoret, alimaliza sijui watatu, lakini akachukuliwa. Kwa hivyo utaona kwamba world champions huwa tayari kuna timings wao wanajipatia. Hawakimbii sana kabla Olimpiki. Wanangoja kwamba wana hit ile top form yao katika zile Olympics. Kwa hivyo sioni kama kutakuwa na major upset katika hizi Olympics ambazo zinafanyika sasa hivi kule Rio de Janeiro.
Na kile ambacho pia ningependa kujuza wanajambo ambao wanasikiza Radio Jambo, do you know that Kenya is the only team ama is the only country Walikuwa na over 300 athletes katika marathon ambao wamequalify Olympic time. Yani all the 300 walikuwa nafaa kuingia Olympics. Lakini ni vile tu lazima tupeleke watatu tu.
Kuna kuota watatu.
Watatu peke yake.
Yes.
Out of 300, how did they choose?
Gidi,
Kwa sababu ni vigumu sana. Imagine kila mtu amequalify. Na nchi zingine nasikia wana struggle hata kupata mtu ambaye anapata Olympic time. Sisi tuko na zaidi ya 300.
ni kweli.
Hey.
Gidi, sisi ni wakimbiaji, lazima tukubali hiyo. Na miaka nenda tangu siku za Kipchoge Keino. Kwa hivyo ni kitu ambacho nafikiri we should be proud. This is one of our natural resources. Na pia tunaweza sema yeah, it is a natural resource.
Ati natural resource.
Sasa ile watu wanasema tuko na mafuta, tuko sijui na dhahabu. Kenya tuna riadha, kwa hivyo lazima tukubali.
Hiyo mambo ya natural resource imenichekesha hapo kidogo. Haya basi, Emily Chepchumba. Twende. Kamata. 1, 2, 3.
Haya.
Haya.